Tunapoanza ibada hii, tunaomba Mungu tuongoze kuanzia mwanzo mpaka tutakapoishia. Karibu Mungu wetu, tusaidie, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina.
Yesu alipomwona huyu amelala, Yesu alipomwona huyu amelala, Yesu alipomwona huyu amelala, Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa na kilio siku nyingi, alimwambia watakuwa mzima.
Au mzee wa kanisa, mjumbe wa Synod Nelson, wanisaidie sasa kuwaingiza wageni wetu mashuhuri siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuanze na bwana harusi aletwe na muziki mzuri. Tutakuwa sasa tunaelekezana kadri tunavyoendelea. Karibu sana watu wa muziki na mzee wangu Maliganya, naomba unisaidie huku niliko mlangoni. Karibu sana. Asante. Asante. Ngoja kidogo. Bado. Tulia hapo kidogo, mzee wa kanisa naomba uje mbele kidogo. Makofi. Wow. Very smart. Wamependeza kweli kweli. Wamependeza mno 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 mno. Siku yake Lubango. Jamani, tuwatie moyo kwa shangwe, makofi na vigelegele. Tuwatie moyo, tuwatie moyo. Hebu piga kelele kwa Bwana, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Asante sana Lubango Jeremia Magege na rafiki yako, mmependeza kweli kweli. Tunamtukuza Bwana, tunamshangilia Bwana. Kwa studio, tulia bwana, hapo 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 hapo. Unajua hii siku ni yao, siku ni mbona tunawaboo? Sioni shangwe na vigelegele. Hebu badilisha muziki mwingine wa kuwafikisha hapa sasa. Lubango Jeremia Magege na rafiki yake wamevaa nguo, wamependeza, wamependeza, wamependeza. Makofi kwao sasa. Wape muziki wafike, wape muziki mwingine tuone. Leo ni siku yao, suti safi, wamefanya mixa safi, chini black, katikati white, shingoni black. Si makofi na vigelegele. Karibu huko. Wow, wow, wow. Makofi sasa, makofi sasa, makofi sasa, makofi. Wamependeza mno. Wow.
Simame kanisa wote, pita kwa watu wa muziki. Nikishaambiwa tayari, karibu sana mtu wa studio, tupe muziki. Anaingia kama ifuatavyo. Makofi wa vigelegele. Makofi jamani, nasema makofi na vigelegele. Asante, asante, asante. Amfuate Naomi. You look smart. You look good left. Wow. You look hot. Makofi kwa Lubango. Makofi kwa Lubango, makofi, makofi. Lubango anamfuata na anamfuata. Leni tuone. Leni tuone. Wow, wow. Excellent. Excellent Lubango. Very good. Mimi nimeipenda hiyo bwana. Mimi nimeipenda hiyo. Makofi kwa Lubango. Safi sana. Ndio, ndio, ndio. Makofi kwa Lubango jamani. Safi sana. Safi sana. Wow, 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 wow. Hey, kwa hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Anaenda amekaribia sana, amekaribia sana, amekaribia kufika, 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 kufika huyo, amekaribia kufika. Anazunguka na mwangalia. Makofi, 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 makofi. Ah, wow, wow. Safi sana, safi sana. Inaitwa excellent, excellent, fantastic. Haya, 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 tulia mziki, tuhakikishe, sema tuhakikishe, sema tuhakikishe. Lubango, endelea sasa, endelea Lubango, muone kama ni yeye. Endelea, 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 funua, endelea, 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 endelea. Sawa. Ehe, anakagua, mwangalie usoni, mwangalie mkono wake kama ni yeye. Hebu mwangalie mabega yake, angalia mabega, yeye kweli. Very good, makofi. Haya, sasa tuwape mziki mwingine. Wanakuja sasa kwa mwendo wao. Unajua hii ni siku yao. Sema siku yao, sema siku yao. Sema mtu wa studio. Asante sana Lubango na Naomi. Hao ni Lubango na Naomi wanakuja kama ifuatavyo, wanakuja kama ifuatavyo, wanakuja wamependeza, wajapendeza.
Mnipe tuwape burudani, muwachezee hao dakika mbili. Nyinyi wawili. Ili tuone siku yenu na nyinyi ilikuweje, ili wajifunze Lubango na Naomi. Wape muziki hao wawili. Lubango angalia, Naomi angalia. Unaona Naomi? Unaona Lubango? Mnataka hivyo, mnataka hivyo. Hey! Haya ni mambo ya Mwanza. Sio ya Bulima. Haya ni ya Mwanza. Hey! Hey! Hebu na nyie msogee hapo, nyie msogee hapo. Hebu na nyie msogee hapo. Tunawachezea Naomi na Lubango. Dakika tano, dakika tano za moto. Dakika tano za moto. Dakika tano za moto. Tuwachezee muziki. Inaitwa burudani ya Yesu. Burudani ya Yesu, burudani ya Yesu hiyo. Burudani ya Yesu hiyo. Haya. Haya, muwazunguke mnakuja kukaa. Muwazunguke mnakuja kukaa. Muwazunguke mnakuja kukaa. Haya, waleteni sasa. Naomba mje, naomba mje, naomba mje, naomba mje, naomba mje, naomba mje. Makofi na vigelegele. Wow. Makeke. Wewe Lubango acha bana. Wewe Lubango acha fujo bana. Wow. Sasa. Naomba mje mkae. Naomba mje mkae. Naomba mje mkae. Mama Fresh. Mama Fresh. Naomba mje, naomba mje, naomba mje, naomba. Anaweza kaanguka na kiti.
Msimame, omba msimame, omba msimame. Na baada ya pale ni muombe mzazi wa bibi harusi afike mbele atoe ridhaa ya kwamba Naomi aende sasa katika ukoo wa Magege, umekubali aolewe. Karibu sana, na mpelekee microphone atuambie kama kuna mwakilishi aje hapa mbele. Pita mbele mzee wangu, iangalie makutano, useme kabisa ya moyoni, na sisi tunaendelea. Karibu sana mzee wangu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Nasema nina furaha sana kwa siku ya leo, na nimekuja hapa mbele kuja kumkabidhi binti yangu Naomi kwenye ukoo wa Magege, na ninamkabidhi hadharani, si ni mchana kabisa, nani haoni? Kwa majina anaitwa Joseph Nyanda Juruda. Hii ni mzazi wake kabisa, bila chenga kabisa. Msiwe na wasiwasi kwamba labda kuna mwakilishi wakilishi tu wa kiujanja ujanja, hapana. Naomi, nimeshakukabidhi mwanangu kwa ukoo wa Magege. Wapende, mpende mume wako, wapende wakwe zako, wapende wajomba zako, mawifi zako, kila ndugu wa Magege hapo. Mimi nafikiri ni yangu hayo machache. Asanteni sana.
Piga makofi kwa Bwana, unaweza kuketi. Lakini kabla ya pale, si kuna zawadi ya kupokea ya Magege, nayo ipokee. Ipo.
Ya koo nne ya Swea, ya Henry, ya Kaniki, ya Msabira.
Ipo.
Mtoto wetu tunakukaribisha sana katika hizo koo nne, na baadaye baada ya kiapo chenu na sisi kwisha kusikia neno ndio, tunakukaribisha na mkaunde ukoo wa koo nne za Jeremia, Magege, Salome na Wasanjiwani. Tumekusubiri sana kwa siku nyingi na kwa miaka mingi.
Amen. Amen.
Tumekuwa tunamsubiri, ndio maana amepatikana. Tuna hamu sana na wewe, tunasubiri tu hilo neno litakalotokea hapa, na ndio nakubali na kile kiapo. Karibu sana.
Amen. Makofi kwa Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, Pilato mbinguni, keti mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye takatifu la waumini wote, na ushirika wa watakatifu, na ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen. Kama wewe tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, na utukufu na hata milele. Amen. Asante tukae. Na wale ambao sasa wanaoendelea na ndoa, Lubango na Naomi, msikie maneno haya kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani miaka 5 ijayo nikikutana na wewe Lubango, Anang'aa hivi na kuendelea. Amen. Yaani nimuone dada ameng'aa, sio amechoka, hapana. Naomi miaka 5 nikiwatembelea nimuone Magege akiwa ameng'aa, amependeza, anaendelea vizuri, amenenepa, amenawiri, sio amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri, hebu angalieni wenzenu. Si unamwona baba, unamwona mama, bado wanang'aa. Na mimi maombi yangu niwaone miaka 5, miaka 10, nisije nikakutana mmoja amechoka. Anaendelea, anaendelea. Biblia inasema apataye mke apata chombo chema na ajipatia kibali kwa Bwana. Huyo ni mfalme, msomi, tajiri, mwenye hekima, mwenye maarifa, aliyeishi katika nchi hii Israeli. Mfalme Sulemani anasema apataye mke, Magege, mke amepata chombo chema, sio cha kupiga, sio cha kudharau, maana ni chema. Chombo chema huwezi ukakiacha kinazagaazagaa nje ovyo. Chombo kizuri huwezi ukakiacha wahuni wakipitie. Chombo chema kizuri unachokipenda huwezi mtu akichezea ovyo ovyo, maana ni chema, chatoka kwa Bwana, chatoka kwa Bwana Muumba wa mbingu na nchi. Umepata chombo chema, lakini sio chombo chema tu, umejipatia kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tukumbushane habari ya familia yenye furaha, familia ya Kikristo yenye furaha. Nataka tukumbushane, tusitahubiri sana, tunakumbushana ambao tuko kwenye ndoa na Lubango na Naomi nao ndo wanaingia, ndo wanaendelea. Tukumbushane maneno haya. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 22 mpaka 25, Biblia inasema, enyi wake, Mtume Paulo anaanza na wake, enyi wake watiini waume zenu. Kanuni ya familia yenye furaha, Paulo anaanza kwa kina mama kwa kuwatii waume zao. Anafananisha kama kumtii Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo tunavyomtii. 23, kwa maana mume ni kichwa. Kichwa, kichwa kinawakilisha mamlaka, kichwa kinawakilisha uongozi, kichwa kinawakilisha utawala, kichwa. Naomi Lubango ni kichwa kumbe. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa lilivyo Kristo, vivyo hivyo waonao wawili waume zao katika kila jambo. 25. Enyi waume, hapo inagonga moja kwa moja kwa Lubango, sema amen. Inaenda kwa Lubango kwa sababu leo ni yenu leo. Wapendeni. Mama ameambiwa kutii, baba ameambiwa kupenda. Naona maneno haya. Wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili. Paulo mtume anafika kwenye kanisa hili la Efeso, anakuta utaratibu wa familia uko zigzaga. Mtoto anaenda mashariki, baba anaenda kusini, huyu naye anaenda hivi, baba, mtoto, mama, mzazi hawaendi. Paulo anajaribu sasa kunyosha hili Anarekebisha hii njia apite mtumwa, houseboy au house girl. Wote anaweka mambo. Tungekuwa na muda tungesema hata watoto hata watumwa nao waliambiwaje na Mtume Paulo. Lakini leo tuna watu wawili, mke na mume. Paulo anajaribu kuweka njia hii, njia pita mama, hii njia pita baba, ili muende vizuri, ili mfike salama kwa furaha, bila kugongana, bila kukwama mahali. Wajibu wa huyu ni huyu, wajibu wa huyu ni hapa, wajibu wa mume ni kupenda, wajibu wa mke ni kutii. Mtembee hivyo. So anajaribu kueleza umuhimu wa kaya au familia za Kikristo, hasa akilenga uhusiano kati ya mume na mke, na anaeleza ulinganifu wa uhusiano kati ya Kristo na kanisa. Maana Kristo ni mume, kanisa ni mke. So analinganisha kati ya Kristo na kanisa, mume na mke, mtoto na mtumwa, wote anatoa njia za kufuata ili Kristo atukuzwe. Amen. Yaani lengo sio jingine, lengo Kristo atukuzwe. Mimi nipite hapa kama baba, mke wangu apite hapa kama mke, mtoto apite hapa kama mtoto, zawadi kutoka kwa baba. Lakini pia tuna wafanyakazi wa ndani, wanatulimia, wanafua nguo zetu, wanapika, nao wamepewa bara lao. Tena mabosi wanaambiwa wasiwatese. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo sasa katika mstari hii machache kama manne, sababu ya muda, ambayo Paulo anajaribu kueleza maana yake ni nini kutii, maana yake ni nini baba kumpenda, mahusiano ni yakoje kati ya kanisa na Kristo. Sasa Paulo hii mstari anajaribu kutuambia. Mstari wa 22 kuna neno kutii. Kutii. Paulo ana maana gani? Paulo ana maana utii wa mke ni usemi wa Bwana. Wake wanaagizwa kunyenyekea waume zao kama walivyomtii Kristo. Hii inasisitiza kwamba kunyenyekea kwa mke sio jambo la utumwa, sio la kunyanyapaa. Hapana, hapana, sio hivyo, sio hivyo. Unapomtii, unavyomtii sio utumwa, ni tendo la kiroho. Sema la kiroho. Ana maana ya tendo la kiroho la kutii, kujitoa kwa Kristo. Ni kielelezo cha mwitikio wa kanisa kwa uongozi wa Kristo. Simple. Sio hivyo. So Paulo anaenda kutii. Kutii. Kutii ni pamoja na kumsoma. Naomi, msome baba huyu Lubango. Lubango, mwelewe mke wako. Maana haya mambo sio utumwa anapotii, ni ule tu, ni tendo la kiroho la ndani la utii la kujitoa ambalo linalenga katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Simple. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo jingine la pili, 23 na 24, Paulo anaeleza habari ya kichwa. Ukichwa unafafanuliwaje na Paulo? Ukichwa, kichwa, mme ni kichwa, Kristo ni kichwa, baba ni kichwa. Ina maana gani?
Asifiwe sana. Alivyo kichwa cha kanisa. Dhana hii ya ukichwa inaeleza uongozi unafafanuliwa mara moja tu kuwa utawala, bali ni jukumu la Kristo kama mwokozi wa mwili yetu ambao ni kanisa. Hivyo kichwa ni kama daraja, a bridge, na ulinzi wa upendo. Basi kichwa, ngoja nikwambie, mwanamume hata kama ni mwembamba vipi, mama mnene vipi, ana pesa kiasi gani, mwanaume ni mwanaume. Mwanaume ukitaka kuishi naye yoyote yule, hata kama ni profesa mama, baba amekomea la saba, ni mwanaume tu, ana kanuni moja tu. Tunapenda heshima, utii. Mheshimu mume wako, mpende kabisa, mheshimu. Na kumheshimu ni kujua zile strength na weakness, madhaifu na mazuri yake unayajua. Pende kabisa, mheshimu kabisa, mtii. Baba anasema mimi nataka saa 12:30 uko nyumbani, wewe unakuja saa 4, saa 3, unaanza kumiss the mark, unaanza kukosea njia pole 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 pole, unaanza kutengeneza mwanya. Mtii anavyosema. Madam, naona mtii Lubanga, mheshimu. Kama nataka maji ya moto fanya, apendi ya baridi, ndio nataka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mwana kumdhibiti mwanaume yoyote sio kumpikia chapati nzito kama blanketi. Hapana. Hiyo tunaita kwa kitaalamu tunaiita hiyo ni secondary factor. Primary factor ni kutii, unamwombea, unamheshimu. Sasa ile ya pili ndio ya chakula, kumfulia nguo, kumnini nini, hayo ni mengine. Lakini jambo kubwa ambalo tunaita ni a primary factor, utii. Hapendi nini, anataka nini? Wanandoa wenzangu, familia zetu zikitaka zidumu, tuwajue mwenzangu hapendi nini, anapenda nini. Lakini kingine, mawasiliano. Sema mawasiliano. Naomi, unapoongea na mzee dakika 2, lakini ukiwa unaongea na shangazi na nani na nani na marafiki nusu saa na vicheko vingi, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hilo. Jambo la tatu ambayo inasema na Paulo, anaeleza upendo wa mume. Upendo wa mume, mstari wa 25, kuna upendo wa mume unaelezwa mahali pale. Paulo anaeleza vitu vizuri, anasema maneno haya kwamba anafafanua huo mstari kwa kusema hivi: waume wameamriwa, mimi mchungaji mwanaume na Ni upendo wa agape, upendo wa agape, upendo usio na masharti, Upendo usio na shida, upendo sio ule wa kuandika kwenye notebook. Mwezi uliopita ulipika chakula kimeungua, unaandika. Aha. Wiki iliyoisha ulichelewa kufika kwenye notebook. Jana ulinijibu vibaya, leo asubuhi hukuniachia pesa, unatunza unatunza. Sasa unakuwa na stoko, umehifadhi, umeweka vitu. Huo sio upendo. Mtu akikosea ukamsamehe, achilia iende. Je, wewe angekufuatilia ya kwako, sio angekuwa mengi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So huu ni upendo wa agape usio na masharti, usio na ubinafsi, wa kujitoa mpaka kufa. Na ndio maana kwenye kiapo chenu kuna neno mwisho, mpaka kifo kitakapotutenganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni upendo unaotafuta wema wa juu kabisa wa mke, unaokisi tendo kuu la Kristo kwa kanisa. Maana Kristo angetuhoji asingeenda pale Kalvari. Upendo wake ulikuwa wa agape, upendo usio na masharti, upendo usio wa kuhoji. Wanandoa, sisi tunapowapenda tusiwe na upendo wa ile double mind. Hapana, hapana, hapana. Upendo usio na masharti. Kama nimekusamehe, hapana. Ukimpenda mtu utamwazia mema. Ukimpenda mtu utamuombea. Ukimpenda mtu utamtakia mema. Ukimpenda mtu utapiga simu. Leo mbona umechelewa kuja? Na utampigia simu Magege, leo mbona umechelewa kufika? Kuna nini huko? Upendo umejaa. Magege naye anajibu, ninamalizia shughuli zangu, nakuja. Mioyo yenu haina maswali, haina chochote, haina kila kitu kibaya. Lakini jambo la mwisho Paulo analoelezea hapa katika mstari wa 23 na 25 pale amechukua maneno ule uhusiano ulio kati ya kanisa na Kristo. Kristo huyu hapa, kanisa hili hapa, anaeleza mahusiano yao, baadaye anarelate na ndoa ya mke na mume. Anaanzia Kristo na kanisa walivyo na mahusiano, ana breakdown ya Lubango na Naomi. Mungu atukumbushe haya mambo. Mungu atukumbushe wa mama kutii, wa baba kupenda, basi mambo yataenda vizuri mno. Hayo yote yatainua utukufu wa Kristo. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Basi naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa uzima, asante kwa ajili ya nafasi ya neno lako. Tumejifunza kwako, tumekuona Bwana, tumeona jinsi ulivyolipenda kanisa, tumeona jinsi unavyoeleza tusaidie, ili tukutukuze wewe Bwana, tukuinue wewe, tulibariki jina lako, tuishi. Ninazibariki, ninaziombea ndoa za wapendwa wangu walioketi mahali hapa. Ninajua kwa jina la Yesu, mama, tutumikie wewe, tukupende.
Yesu asifiwe. Asante, Mungu atubariki. Mungu atubariki sana. Asante.
Wako kwa mme wako, vivyo hivyo Lubango, wajibu wako kwa mke wako. Waefeso inatufundisha mambo mawili makubwa: wajibu wa mwanamume kwa mke wake, wajibu wa mwanamke kwa mume wake. Niwaombe kanisa zima tusimame, ubeti mmoja wa tenzi namba 116, Bwana u sehemu wangu. Hakika safari tate hivi na yale yote maisha sawa sawa nawe pamoja na wewe pamoja nawe tate yote maisha sawa sawa nawe. Namba tatu, miongo nawe pamoja nawe pamoja nawe mlango ni wa mbinguni nawe. Wengine wote tuketi, nibaki na maharusi wangu wakiwa wamesimama. Mnisikilize kwa makini watu wote, zaidi sana maharusi wangu, msikilize ujumbe huu. Ndugu wapendwa, tuliokusanyika hapa leo kushuhudia harusi ya Lubango na Naomi, sikilizeni Mungu anavyosema katika neno lake takatifu. Katika waraka kwa Waebrania sura ya 13 mstari wa 4, neno la Mungu linasema kuwa ndoa na iheshimiwe na watu wote, hivyo ndoa ni takatifu kwa wote. Ni ujumbe unaotaka watu wote kuitambua ndoa kuwa ni takatifu. Maharusi wangu, vijana wetu, Lubango na Naomi, kama msisahau jambo hilo. Leo umeingia kwenye jambo takatifu sana. Kwa nini ndoa ni takatifu? Ndoa ni takatifu kwa sababu ndoa iliwekwa na Mungu kwa wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Hawa, walipokuwa hawajamwasi Mungu wala hawajaonekana na uovu wowote, nao walikuwa wa kutoka katika bustani ya Mungu. Kwa hekima ya Mungu na upendo wake aliweka ndoa iwe ya kulinda kweli ya Mungu kwa ukamilifu kwa vizazi vyote. Hivyo ndoa ilitoka kwa Mungu. Amani na Bwana. Kama vile walionunua magari ya Japani wanapohitaji spare parts wanaagiza kutoka wapi? Wanaagiza huko huko gari lilipotengenezwa Japani. Kadhalika ndoa inapokuwa imechechemea, spare parts za ndoa zinaagizwa kwa yule aliyeitengeneza ndoa. Ndoa ilitoka kwa Mungu, na ndio maana tunasema ndoa ni takatifu, na ndoa iliwekwa ili kulinda kweli ya Mungu. Ndoa iliwekwa ili watu wake na mume wakae pamoja, wote wakiwa sehemu takatifu za mwili wa Kristo. Tena kwa mapenzi ya Mungu wazae watoto na wawatunze kwa kumjua Mungu.
Ili kutimiza utukufu wa jina lake takatifu. Tena ndoa iliwekwa ili mume na mke wawe mwili mmoja, wapate kusaidiana na kufarijiana wao kwa wao, ikiwa katika utajiri au umaskini. Wapendwa tuliokusanyika hapa, baadhi ya ndoa zimeharibika kwa sababu ya upungufu wa kipato. Baba hana kipato cha kutosha, mama anageuka, anaiondoa heshima yote kwa baba, au mama amekuwa na mapungufu fulani, na hivyo baba anaondoa heshima yote kwa mke wake. Lakini hapa tunaambiwa Mungu aliiweka ndoa ili mume na mke wakae wakiwa mwili mmoja. Hapa ndipo hesabu za ndoa zinapochanganya watu. Moja kujumlisha moja sawa sawa na ngapi? Hesabu ya ndoa, moja kujumlisha moja sawa sawa na ngapi? Wote kwa pamoja, Lubango na Naomi kwenye ibada hii ya leo inathibitisha hii hesabu ya moja kujumlisha moja sawa sawa na moja. Mkae mwili mmoja siku zenu zote. Mkifanya kosa la moja kujumlisha moja sawasawa na mbili, ndipo Naomi atakaposema, anapokuwa na kitu chake anasema hiki ni changu. Lubango naye akinunua cha kwake anasema hiki ni changu. Hiyo ni mbili, ni moja kujumlisha moja sawasawa na mbili. Lugha sasa ibadilike. Alicho nacho Naomi ni chetu, alicho nacho Lubango ni chetu. Na huo ni msingi mkubwa sana kwenye ndoa, bila kujali upungufu uliopo, umaskini ama utajiri. Ndoa iliwekwa na Mungu ili iwe ishara ya umoja ambao Roho Mtakatifu kwa njia ya Bwana Yesu Kristo amefunga ndoa na miili ya watakatifu waliookolewa hata milele. Mfano wa umoja wa ndoa umeelezwa kwenye maandiko matakatifu, kama vile Roho Mtakatifu anavyokuja kukaa ndani ya miili ya Wakristo, ndivyo inavyoonekana katika ndoa. Ule umoja ufanane na ule wa Roho Mtakatifu na Kristo. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ujumbe unaendelea unasema, wao ndio eklesia yake takatifu. Kwa hiyo ndoa ni takatifu sana na ni jambo kubwa, wala haifai mtu kuingia ovyo ovyo kwa kutimiza tamaa ya mwili tu, bali tuingie katika ndoa kwa upendo, kwa kujilinda wenyewe, kwa utakatifu na kwa kumcha Bwana Mungu. Niliwahi kuona mtu mmoja aliyekuwa anasema natamani kuvaa shera, na baada ya kuvaa shera, hata kama ndoa itavunjika, angalau katika maisha yake amevaa nini? Shera. Ni mtazamo potovu wa ndoa. Huu ndio ujumbe unasema kwamba kwenye ndoa tusiingie ovyo ovyo kwa tamaa za mwili. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni eklesia takatifu, kwa maana ya kwamba ni mfano wa kanisa. Wakatoliki wanatumia neno zito, ndoa ni sakramenti, ni sawa na sakramenti zingine kama vile ushirika wa meza ya Bwana ama ubatizo ama jambo jingine lolote la kielelezo. Na ndoa ipo kwenye kundi la sakramenti, kielelezo kinacholiwakilisha kanisa. Wapendwa wangu, mfahamu hivyo, mlio kwenye ndoa tayari, endeleeni kutambua kwamba ndoa ni eklesia, ni kanisa la Bwana. Hivi sasa, ndugu wapendwa, leo tumekusanyika mbele ya Mungu na machoni kwa watu wake ili kufunga ndoa takatifu ya Naomi na Lubango. Hivyo ninapenda kuambia ninyi wawili, Mwelewe kwamba anayefunga ndoa ovyo ovyo katika amri ya Mungu bado hajafungishwa na Mungu. Ndoa yao sio ya haki na halali machoni pa Bwana. Sasa kwa vile tumekusanyika hapa kanisani na ndoa imetangazwa siku 21, na tangu kutangazwa mpaka leo ni siku ya 28, na wameshuhudiwa, na tuliomba kama kuna mtu ana neno la kuwazuia hao wawili wasifunge ndoa, hajapatikana mtu. Na kwa vile tuko kwenye ibada, tunaamini ya kwamba ndoa ya vijana wetu Lubango na Naomi haijafungwa ovyo ovyo, tumeifunga kwa uhalali na kwa taratibu zote, na Bwana awabariki. Mkiwa mmesimama, karibu Mchungaji Madaha.
Asante mchungaji, kwa tumesimama, naomba sasa nijibiwe maswali haya. Nitaanza na Lubango. Sikiliza kwa makini, ndo tunaanza sasa kazi yenyewe. Baada ya pale, Naomi naye nitamuuliza maswali. Basi ninaanza na Lubango. Wewe Lubango Yeremia Magege, unakubali Naomi Abel Lazaro aendelee kuwa mke wako kweli? Utaendelea kukaa naye katika ndoa takatifu kama Bwana alivyoagiza? Utampenda na kumtii, fariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa na au uzima, katika shida na raha? Tena utakaa naye peke yako siku zote za maisha yako?
Ndiyo, ninakubali.
Makofi na vigelegele. Asante, umejibu vizuri. Na kuja sasa tena kwa Naomi. Naomi, sikiliza maswali haya, napenda uyajibu mbele za Bwana, mbele za Mungu na mbele yetu. Swali yangu ni haya. Naomi Abel Lazaro, unakubali Lubango Jeremia Magege aendelee kuwa mume wako kweli? Utampenda na kumfariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa au raha au uzima? Tena utakaa naye peke yake siku zote za maisha yenu?
Ndiyo, iwe hivyo.
Makofi na vigelegele. Swali jingine, ili sasa ni la wote. Ninyi Lubango na Naomi, mna kitu gani kama ishara ya kubarikiwa ndoa yenu? Makofi na vigelegele. Sasa naomba tuambie sasa, naomba Lubango. Rafiki yake ashike microphone. Sasa unaenda sasa kuapa. Tuanze na wewe. Baada ya Lubango tutasikia kiapo cha Naomi. Hebu tuanze na Lubango Jeremia Magege.
Mimi Lubango Jeremia Magege ninakuvika wewe Naomi Abeli Lazaro pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako. Natamka wazi kwamba wewe utaendelea kuwa mke wangu tangu siku ya leo tarehe 27 ya mwezi wa 9 2025. Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha kama amri ya Mungu ilivyo, na katika hayo yote ninakupa kiapo changu.
Makofi na vigelegele.
Mimi Naomi Abel Lazaro nimepokea kutoka kwako wewe Lubango Jeremia Magege na kuvika pete hii kama ishara ya kuonyesha kuwa nimekubali wewe utaendelea kuwa mume wangu tangu siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 9. Nitakutii na kukupenda mpaka kifo kitakapotutenganisha kama amri ya Mungu ilivyo, na katika hayo yote nitakupa kiapo changu.
Kofi na vigelegele. Asante. Mkiwa mnasimama, nimkaribishe mchungaji Logola aje atupe ombi. Karibu sana mchungaji.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi, Muumba na mlinzi wa watu wote, Mungu mpaji wa mibaraka katika mioyo yetu, naomba Mungu wabariki Lubango na Naomi kama vile ulivyombariki Rebeka na mume wake Isaka, wakaishi kwa uaminifu kwa muda wa miaka mingi. Naomba hawa wawili waishi nao kwa kufuata mfano huo. Baba Mungu, katika rehema zako na upendo wako, walinde hawa wawili maishani mwao, wapate kutimiza ahadi na viapo vyao kama walivyoapa hapa kanisani, wakutumikie wewe katika jina lako na katika utakatifu wako. Wabariki wakapata watoto kama itakavyokupendeza. Asante kwa ajili ya ibada hii takatifu. Tulinde sote katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 6, hao Mungu aliowaunganisha mtu asiwatenganishe. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sikilizeni maneno haya, makutano na sisi sote ambao tuko hapa. Ndugu zangu nyote mliokusanyika, kwa kuwa Lubango na Naomi wamekubali kuendelea kuishi katika maisha ya ndoa takatifu mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, mimi nami, nyie makutano sasa, mimi nami naambiani ninyi nyote kuwa ndoa yao imebarikiwa na Mungu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana. Makofi yanatosha. Tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana tena. Na mimi niseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba Ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote tangu sasa na hata milele. Amen. Piga makofi tena. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Naomba tuketi sasa, tuketi vizuri. Wakati huo sasa tutapata wimbo tukitoa sadaka, maana hii ni ibada kamilifu kabisa mbele za Bwana. Tumeshuhudia sasa mambo yameenda vizuri. Karibu sasa Bulima AICT Bulima Kwaya, mtupe wimbo mmoja huku tukitoa sadaka. Karibuni sana.
Sasa kama kuna mataji wavalishwe, kama yapo, kama yapo, kama yapo. Maana baada ya hapo watakuja kuzima mishumaa. Kama mataji yapo wavalishwe. Baada ya hapo watakuja hapa mbele kuzimisha mishumaa na kuwasha mmoja. Lakini pia mzee wa kanisa Maliganya, utoe sadaka. Naomba uje utoe sadaka hapa mbele. Makofi wanapovalishwa. Hajavalishwa, hajavalishwa. Aje haya. Ndio. Ndio. Amen. Basi huo ni muziki. Kama tayari ameshavalishwa, huo muziki walete huku nyuma kuja kuzimisha. Mafeleshe waongoze hilo zoezi, waje huku mbele kuzimisha na kuwasha mmoja. Sawa sawa na moja. Wa moja kujumlisha moja upate moja. Haya, tunashuhudia wanavyozima makofi. Basi umeweka mmoja mshumaa. Asanteni sana, asante. Karibishe mchungaji Romola aendelee hatua inayofuata. Karibu mchungaji, karibu sana. Lakini kamziki ndio inaendelea, zoezi inaendelea hivyo kama ifuatavyo. Tunashuhudia sasa wanaweka, wanasaini mkataba na contract. Kila mtu anasaini. Lubango ndo anaanza. Lubango Jeremia Magege ndo anaanza kusaini, mtu wa kwanza kabisa kama baba anasaini kwa maelekezo ya mchungaji Chalomola. Anasaini, anasaini, anasaini kwa maelekezo ya umakini. Wanasaini kwa umakini mkali sana, kwa umakini mkali sana. Unasoma, unajiridhisha majina yako kama ni yale yale. Hakikisha majina yako ni hayo hayo ya kwenye NIDA, ya kwenye NIDA yawe hayo hayo. Ehe, anasaini tayari. Rafiki yake sasa best man wa Lubango naye anasaini, anasaini, brother anasaini naye. Ehe, asaini baadaye. Asaini sehemu mbili, sehemu mbili, asaini sehemu mbili vizuri. Uwekaji wa saini kwenye vyeti sasa tayari hawa hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewatambua hawa ni wanandoa halali. Shahidi namba anasaini, anasaini, saini kabisa kwa umakini mkubwa, kwa umakini sana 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 sana, bila haraka. Unasoma, unaelewa, halafu unasaini. Unasoma vizuri, tena unasaini. Ndio, nasaini pale, ndio unasaini kabisa.
Wazazi wetu, hongereni kwa kuwaleta watoto hawa duniani. Kwa ujumla, mimi napenda harusi na Nadhani watu wa Bulima wameshuhudia hilo, si ndio? Napenda harusi, napenda vijana wetu waanze maisha ya kindoa kwa mfumo huu. Sasa na mambo mawili. Cha kwanza, tulitangaziwa na familia kwamba wote tulioko hapa tunapata chakula cha mchana hapa. Mzee Maliganya, naomba usogee. Wangapi wameinasa?
Nani angependa awe wa kwanza katika makundi haya? Nani angependa awe wa kwanza katika makundi haya? Aha. Hakuna. Katika mchezo wa mpira huwa tunaanza na mwenyeji. Tunaanza na mwenyeji. Mzee wangu Kaniki, Kaniki, nikisema Kaniki sasa nafikiri ni wote. Asante sana mama Mbarikiwe. Hebu niwakaribishe mtufungulie kazi hii, ingawa watumishi wa Mungu wameshaifanya kazi. Karibuni sana, mkipatiwa na mjomba wa bwana harusi, shangazi, mama, mama, mlogote ndio wana furaha sana, wana furaha sana. Kilima, Kilima, nakuona kwa mbali Kilima, unakuja. Wape nafasi kwanza akina mama waondoke, wape nafasi akina mama kwanza wapite. Huyo ni Mkulima anayekuja, wana furaha sana. Mkulima sasa anaanza kuwasalimia. Huyo ni Mkulima. Mkulima amemwaga neno Mkulima, ndio maana wanacheka sana. Amemwaga neno Mkulima. Subirini kwanza wa huku, wa huku subirini kwanza, huku subirini. Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Namara, ule akutoka ule tikelea. Nangi bakutumaga pye. Biza. Namara otoka ko. Namwitana rurunzo biro byaji wange. Karibuni, karibuni, karibuni. Wazazi wa Naomi, karibuni. Wazazi wa Naomi, karibuni. Wazazi wa Naomi, karibuni. Wazazi wa Naomi, karibuni.
Hawa ni akina mama, neema ya tosha. 40 50 kwa mama. Haina noma. Asante. Hebu wasalimieni, wasalimieni, wasalimieni. Hongera sana. Lubango mwenyewe, katibu na mhasibu wake wapo, mama mshauri wa kwaya wawili hapo watatu, waimbaji wazuri maarufu wako hapo, lakini
Kwaya tumeamua kumtolea, tuna 100,000 hapa, 102,000. Ninajua hapa tuna wapendwa, 2,000 hii ijaziwe iwe 10,000. Kwa hiyo nitataja wapendwa, sitakosa wapendwa humu. Wa kwanza mpendwa wangu tena wa moyo, ninamuita Mama Diki. Mama Diki aje atuunge mkono. Wa pili ni mjukuu wangu, anaitwa na jina ni kubwa, anaitwa Mkwilima, tena ni mlezi wetu. Tunamuomba na mama wafike mbele. MC, bado naendelea, nitamuita baba mkwe wangu ni Mwinga Tito, ni Mwinga wangu Tito, apite mbele. Bado naendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nitamuita shemeji yangu mpendwa, anaitwa Jeremia, Jeremia Shadrack, naomba apite mbele. Sijamuona.
Mama yetu, mama mchungaji, naomba afike mbele. Huyo ni mama yetu wa kiroho tena sana, tunampenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mpendo wetu Mama Ndoleni.
Lubango, mtoto wetu umependeza sana. Tunashukuru kama sisi kanisa kwa ajili ya kutuletea mwinga. Mama, karibu sana hapa kanisani kwetu. Sisi ni wamama wenzio. Sasa unaingia kwenye kazi, ukisikia kazi ya wamama tunakukaribisha sana, karibu. Bila kupoteza muda, kwa niaba ya kanisa, sisi wamama wachache tulioona kwamba ni vizuri sana kufanya hii kazi kwa ajili ya kumpongeza kijana wetu. Kabla hatujampongeza kijana wetu Lubango, ninamuomba mama mzazi, karibu mama ukae hapa, kwa sababu tunajua ni kazi uliyoifanya ilikuwa ni ngumu sana, inahitaji kupongezwa. Tupigie vigelegele mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mama Lubango, hongera sana mama. Hawa ndio wamama wenzio kutoka kanisa la AIC Mlima. Basi tukaona sio vizuri kwa sababu tumetoa mbeleko kwa ajili, kwa sababu alimbeba sana Lubango mpaka mbeleko zikaisha. Tunaona tumpatie na pesa kidogo kwa ajili ya sabuni. Karibu mhasibu, umpatie ya maji mama huyu. Tayari? Kumbe ni tayari. Asante sana wamama. Tukaona tena sio vizuri, tunaye kijana Kile ambacho tumetoa kwa ajili ya mtoto wetu Lubango, hawa mama waangalie sana, waangalie sana, hata ukikutana nao njiani usisahau kuambia Bwana Yesu asifiwe. Amina. Asanteni kwa kutusikiliza. Huu ndio mwisho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea sasa kupeana mikono ya heri, kupeana mikono ya heri.
Mwenye uweza, mwenye mamlaka, umekuwa nasi kuanzia mwanzo wa zoezi hili na hadi sasa Jehova umefika nasi mwisho wa zoezi hili. Tunajikabidhi mikononi mwako na ukabidhi mikononi mwako wapendwa hawa, wajoli wako na watumishi wako Baba, waliofunga pingu za ndoa siku ya leo. Baba, endelea kuwasimamia na kuwaongoza katika uweza na mamlaka yako. Baba, tunajua ya kwamba wewe haushindi kitu chochote, utawaongoza, utawasimamia kwa upendo wako. Na sasa Baba, tunaleta mikononi mwako chakula hiki kilichoandaliwa na wapishi wako, wajoli wako na watumishi wako, tunakabidhi mikononi mwako Baba, ukakitie nguvu tunapoenda kukitumia. Mungu ukatutie nguvu tunaenda kukitumia. Tunaomba hivyo kupitia